Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali mtazamaji, popote pale ambako natufuatilia na umekuwa ukizipata taarifa hizi moja kwa moja, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, lakini kama tayari pia nikwambia shukrani, lakini kama bado nikwambia kisha una subscribe. Lakini moja ya taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kufikia hapa ni kuhusiana na taarifa zinazotajwa kuhusiana na vilabu vyetu vikubwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga ambazo ndizo klabu zinazofanya vizuri, na kunako msimu ujao panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni kwamba zitacheza kunako michuano ya kimataifa na tutakuwa na timu nne kwa maana kombe la shirikisho timu mbili, kombe la klabu bingwa barani Afrika zitakuwepo kwa maana timu mbili kwa maana ya CAF Champions League. Sasa bodi ya wakurugenzi ya Simba, klabu ya Simba yenyewe kwa maana ya siku ya jana June 16 imefanya kikao ili kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu klabu hiyo. Kikao hicho ambacho kilikuwa ni kikao maalum, miongoni mwa mambo ambayo wameyajadili ni pamoja na mipango ya maendeleo. Taarifa rasmi imetolewa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Simba umeeleza kuwa kikao hicho kimeongozwa na mwenyekiti wa bodi Mohammed Dewji almaarufu kama Mo. Miongoni mwa ambao pia walihudhuria kikao hicho ni pamoja na mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez, lakini pia akiwemo wadau mbalimbali kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba na uongozi kwa ujumla, akitazamia masuala mbalimbali yaliyojadili kwa upana zaidi ili kuweza kuona ni nini ambacho kinafuata kuhusiana na Simba Sports Club, kuhusiana na mipango, lakini pia nini kifanyike huko mbeleni, huu ikiwa ni vikao vyao vya ndani, na kwa kiasi kikubwa pia ikiwa ni miongoni mwa njia mojawapo tu ya kushirikisha kilichotokea, lakini wangeweza pia kunyamaza, lakini mwisho wa siku wameweza kushirikisha na kuonesha ni kitu gani ambacho kinaweza kikachukua nafasi. Na kwa kiasi kikubwa kikao hicho pia kiliongozwa na Mohammed Dewji, kinaonekana kuwa kikao muhimu na kikao maalum kabisa ambacho ni cha kuweka mipango sawa, lakini pia kuweza kuset baadhi ya mipango ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawia bi sawil. Hayo ni ambayo yamejiri kwa upande wa Simba, na kwa kiasi kikubwa pia kikao hicho ambacho hakikuwekwa bayana, na kwa maana hakuna wanahabari ambao walipewa nafasi ya kuweza kushiriki ama kuwa sehemu ya kikao hicho ambacho kilifanyika ndani, kwa maana kikao cha ndani kama unavyofahamu, hata kama kwenye serikali au halmashauri kunakuwa na vikao vya ndani vya halmashauri, kwa maana viongozi wa ndani wanajadili masuala yao, na hapo ndipo wanapotoka na kile kinachotajwa mara kadhaa kwamba maadhimio ndani, nini kifanyike, nini kisifanyike, kwa maana ya mipango madhubuti kwa ajili ya taasisi na mengine mbalimbali. Sasa kwa upande wa Simba wenyewe ndio hivyo, wameamua kufanya kikao hicho na kikao maalum na muhimu kwa upande wao ambacho kimeweza kuwakutanisha viongozi mbalimbali akiwemo Mohammed Dewji ambaye imekuwa ni nadra sana kusikia tangu kwanza kuteuliwa ama kupatikana kwa CEO Barbara Gonzalez. Imekuwa haba kidogo kwa maana ya yeye kuweza kufanya baadhi ya vikao na hivyo majukumu kadhaa amekuwa akikasimishwa CEO Barbara Gonzalez. Na kwa hiyo ukiona kikao ambacho kinamhusisha mwenyekiti wa bodi kwa maana ya Mohamed, basi unafahamu kwa kiasi gani kwamba kulikuwa kuna uzito wa aina yake na majadiliano ya maendeleo ya Simba huko tunakoelekea, ili kuweza kuipata ile Simba ambayo wenyewe wanaitarajia kama ambavyo wamekuwa wakizungumza mara kwa mara. Utakumbuka kwamba Simba wenyewe kupitia kwenye uwanja wao bado wanadai kwamba kuna maboresho yanatakiwa kuendelea, lakini kupitia pia masuala yao mbalimbali ya kuiboresha timu yao, usajili na mengine mbalimbali, huenda pia akawa ndio yalikuwa yanajadiliwa huko na mengine mbalimbali. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ya Simba imeweza kukutana na kufanya kikao maalum cha kuweza kujadili masuala mbalimbali ambayo yanayohusu klabu yao, na waliposti na kuandika kwenye ukurasa wao wa Instagram kuhusiana ama kutoa taarifa kuhusiana na hiyo ama hicho kikao ambacho kimeweza kufanyika, na iliandikwa kwa kifupi tu, ziliwekwa picha mbili na ikaandikwa bodi ya wakurugenzi leo imefanya kikao kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu club ikiwepo mipango, maendeleo. Kikao hicho pia kimeongozwa na mwenyekiti wa bodi Mohammed Dewji, na hiyo ndiyo ambayo kwa kiasi kikubwa pia iliwezwa kuwekwa bayana na kuonesha ni kiasi gani ambavyo wamefurahia. Lakini maoni ya baadhi ya wadau kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kufanyika, wengi wanaonekana kupongeza. Sincho anasema I'm from Canada and I don't understand Swahili, lakini nasema hivi Simba kama mbele. Walai. Gideon Gandaga anasema vipi swala la Mkude kupimwa akili limezungumzwa? Official Nation anasema tunahitaji striker mwenye focus. Mr. Unajua sasa hivi masuala ya usajili, kwa hiyo lazima watu waeleze ni kitu gani ambacho wanakihitaji katika timu yao.
Lakini James G anasema look well organized, well arranged, well done leaders. Gideon Rasi anasema uongozi bora wenye utulivu, wakijadiliana mambo fulani kuhusu timu yetu. Asante. Saumu anasema yes, nimeona ujumbe wako. Watu wengi wanaona kama kupongeza na kukubaliana kile ambacho Simba wameweza kukifanya. Lakini wakati huo huo kikao hicho kikiwa kinaendelea, Simba wamesafiri ama walisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa siku ya Jumamosi ya tarehe 19 dhidi yao na Polisi Tanzania, wakiwa wamesafiri na wachezaji wengi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaenda kukutana nao, ikiwa wachezaji watatu wameweza kuachwa kwa sababu tofauti tofauti. Abrahamu Ajibu Mgomba anadaiwa kwamba ana sababu za kifamilia, lakini inafahamika Clatous Chama ambaye alikumbwa na msiba wa mke wake na hivyo bado yuko kwao. Lakini mchezaji mwingine aliyoachwa ambaye ana sababu zake ni Jonas Gerard Mkude kwa kile ambacho kimetajwa kwa utovu wa nidhamu. Kwa hiyo utaelewa kuhusiana na hilo ambalo nalieleza moja kwa